Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa ARARAT Christ of Ministry, tunasema na iwe nuru. Huu ni mfululizo wa kipindi cha The Voice, kipindi ambacho kinalenga kukuletea mada zote zile ambazo jamii inaogopa kuiongelea swala hilo, lakini kwa niaba ya ARARAT Christ of Ministry tukiongozwa na Apostle
Joseph Imbele.
tunaleta mfululizo wa vipindi hivyo tukiyalenga yale mada na kuyachambua kwa undani zaidi, na tunashukuru kwa kutupa nafasi yako. Nikuombe jambo moja la msingi, ukiendelea kuwa na sisi usiache kusubscribe, like, share na kuweka comment yako yoyote ili uendelee kukibariki kipindi hichi. Karibu mtumishi.
Asante sana, nashukuru sana Ambwene kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha The Voice, namna ambavyo tutaendelea kujadili mawili matatu. Nikukaribishe na ninaamini kabisa Mungu yuko upande wetu na tuko kwa ajili ya kuelimisha jamii pia. Sio mambo ya tunaposema gospel, yani injili ni pamoja na kuzungumza maadili ya vijana, kuzungumza maadili ya ndoa, tunaelekea wapi, mtazamo wa vijana ni nini, mtazamo wa wanandoa ni kitu gani wanatakiwa kufanya, au mahusiano gani ambayo. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba tumekuwa na hichi kipindi kwa ajili ya kuelimishana mambo pia ya kiroho kwa ajili ya mambo mbalimbali.
Asante. Na mada yetu kwa siku ya leo unajua ni nini? Mada yetu kwa siku ya leo inasema kwamba je, kama kijana una uwezo wa kufanya maamuzi? Na je, kama kijana hayo maamuzi unayoyafanya ni vipi yakija kukuathiri? Na je, uko katika kundi sahihi la kufanya maamuzi? Tuko tunaendelea na mtumishi ataendelea kutupa madini mbalimbali kuhusu yote hayo, si ndio? Basi na tuanze. Mtumishi, mimi ningependa kufahamu kutoka kwako kwamba kijana ni mtu wa kundi la aina gani?
Ndio. Okay.
Tunapozungumza kijana ni mtu wa kundi la aina gani?
Okay. Tunapozungumza kijana ni kufikia miaka 18 kwa ukiangalia katika utaratibu za nchi yetu kwamba kijana anachukuliwa kufikia miaka 18.
Kwa utaratibu za nchi yetu
Chini ya miaka 17 tunamuita bado nani? Ni mtoto, lakini miaka 18 anaweza akavunja sheria za nchi na akahukumiwa kama mtu mwingine mzima. Kwa hiyo tunaposema kijana miaka 18, kwa hiyo anakuwa ametimiza.
tumepata tafsiri kamili ya kijana kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kijana tunamtafsiri kwamba ni mtu aliyevuka miaka 18, lakini chini ya hapo tutamhesabu kama mtoto. Baada ya kupata maana sahihi ya kijana, tuje kwenye mada yetu kwamba kama kijana ana nafasi ya kufanya maamuzi, lakini je, ni kweli amefika umri sahihi wa kuamua?
Ndio. Ndio. Okay.
Na kama anafanya maamuzi, ni vipi maamuzi yake atakayoyafanya yataathiri maisha yake? Hebu anzia kwanza kwa kugusa, je, kama kijana katika kundi la vijana tukipigia miaka 19 mpaka 30, tunasema kwenye kundi la vijana especially ni hapo, tuko kwenye kundi sahihi la kufanya maamuzi?
Okay. Okay, sawa. Asante sana Ambwene, kama unavyosema kwamba kijana tumesema miaka 18, umesema 19 na kuendelea, kwamba inategemeana ni maamuzi gani anaweza kuyafanya kama kijana. Yes.
Jambo la msingi hilo, inategemeana na maamuzi gani kama kijana unapaswa kuyafanya, ndio?
Ndio.
Tuendelee mtumishi. Mfano wa maamuzi hayo ambayo kijana anaweza kuwa huru kuyafanya na anaweza yasiathiri mfumo wake wa maisha kama hiyo.
Okay. Maamuzi anaweza kuyafanya kuchagua watu wa kwenda nao njiani. Yaani kusema watu kwenda nao njiani kwamba maisha salama, vijana sahihi, kwa sababu kuna wimbi la vijana. Unajua kila kijana anakuja na karakta yake na tabia yake. Kila mmoja amelelewa kwao kwa tabia zake kwa namna nyingine. Mwingine wazazi wake walikuwa ni legelege, hawakuweza kumpa maadili kama kijana toka anakuwa kijana, kuwa mtoto mpaka anafika umri wa vijana. Kwa hiyo aliachwa ovyo. Kwa hiyo anaweza athiri akafuata maamuzi ya watu wengine na asijitegemee kwa maamuzi, kuwa na decision zake mwenyewe ili aweze kukacha kufika mahali ambapo anatakiwa kufika. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo kwamba inategemeana ni namna gani ambayo anaweza kusimama katika ile eneo.
Jambo la msingi tuliloambiwa hapo ni kwamba kama kijana una nafasi ya kufanya maamuzi ni sawa, lakini maamuzi yako ambayo unaruhusiwa kufanya kwa wakati huo kama kijana, unapaswa kuchagua kundi sahihi la watu wa kwenda nao ili wakusukume kufikia ndoto zako, si ndio?
Yes. Yes.
Basi tunasema kijana amefanya maamuzi katika kundi la vijana, ameshapata
Yes. Na ameshalipata tayari marafiki wazuri wenye mtazamo mzuri.
marafiki wazuri wenye mtazamo mzuri.
Okay, sawa.
Sasa tumwangalie yule kijana ambaye amepata ile fursa ya kuachiwa huru kufanya maamuzi na amefanya maamuzi ambayo pengine yameathiri mfumo wake wa maisha. Unamshauri nini kijana kama huyo?
Okay, namshauri kwamba kuna wakati mwingine unasema kwamba umri wa ujana, wanasema Waswahili wanasema ujana ni maji moto. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anakuwa ana maamuzi ambayo sio sahihi.
Kumbuka ana umri wa miaka 18, lakini maamuzi yale yamemwathiri. Kwa hiyo ninachotaka kumshauri kijana namna hii, jambo la kwanza anatakiwa kumjua Mungu. Mtu akimjua Mungu lazima atakuwa na maamuzi yaliyo sahihi, kwamba hapa nimekosea, natamani kusogea mahali fulani. Kwa jambo la kwanza ni kumjua Mungu zaidi na kutafuta ushauri kwa watu waliofanikiwa. Akae chini, huyu kijana ambaye maamuzi yake yamemwathiri, aangalie watu ambao wamekwisha kufanikiwa wa rika lake, aombe ushauri. Hata wakati mwingine sio asiombe ushauri, auangalie namna ambao wamefanikiwa. Basi kwa kuangalia tu utaona kwamba kumbe mimi kuna mahali nimekosea. Kwa hiyo namshauri kwamba ajifunze kusimama na Mungu na kusimama kuwa kijana mzuri na kujifunza kwa vijana wengine wa rika lake ambao wamefanikiwa.
Ni sahihi kabisa. Na swali moja lingine zuri kabisa nimelipata hapa. Tunakuwa na kundi la vijana. Ndani ya kundi la vijana kunakuta kuna mchangamano ya vijana wanne mpaka watano. Na hapo mwanzo ulishatupa awali kwamba wanatokea vijana kutoka kwenye makundi tofauti ambayo yanakuja na tabia zake tofauti. Tuchukulie kwenye kundi la watu wanne, anakuwepo kijana mmoja ambaye tabia zake alikotoka ni sahihi, lakini kutokana na mkusanyiko wa makundi ambayo sio sahihi ameathirika na kile kitu. Utamshauri nini na yeye?
Okay. Takachomshauri ni kwamba wale watu walio nao, kwa sababu yeye ni mtu sahihi, lakini nitamshauri, nitamwambia kwamba watu ulio nao sio sahihi. Na katika eneo hilo ambalo nitasema kwamba tunapoona kwamba mtu ameathirika katika eneo fulani, huwa tunaanza kuangalia ile cycle iliyomzunguka, watu waliomzunguka. Kwa hiyo moja kwa moja nitaona kwamba ni street boys, yaani kwamba anakaa tu kijiweni, yupo tu hana chochote cha kufanya, alafu pia wanaanza kujifunza kwenye masuala ya madawa ya kulevya, kuvuta bangi, kufanya nini, wengine hata kukaba huko mitaani. Kwa hiyo mimi nitamshauri kwamba wale watu ni bora mara 10 ukawakosa wale marafiki watano, ukabaki peke yako, alafu ukakaa chini ukajishauri, alafu ukaona kwamba direction yako ya maisha yako ikoje. So hatutembei kwenye mkumbo wa watu, ila isipokuwa tunatembea kwenye direction ya mwelekeo wa mtu maisha yako. Kwa hiyo mimi namshauri ni kwamba kijana wa namna hiyo, kuna wakati umeathirika katika haya masuala, hemu wao watu ni bora mara 10 ukawaacha kuliko kuendelea kuharibu. Ndio ushauri wangu.
Asante. Na swali lingine la maana kabisa hapa,
Ndio.
kipindi mnakuwa enzi zenu nyie, teknolojia haikuwa sehemu kubwa ya maisha yenu.
Yes.
Mlikuwa kwenye mazingira ya kuamini wazazi ndio kila kitu, na hata taarifa za msingi mnazipata kwa wazazi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini je, kwenye rika letu sisi ambao vijana tunakuwa kwenye sayansi na teknolojia, hapa dhahiri inaonyesha ni kijana wa miaka 20 namiliki smartphone.
Mm.
Na je, ni kweli uwepo wa sayansi na teknolojia especially mitandao ya kijamii na maendeleo labda ya kuwepo kwa simu ambazo ni za kijanja zaidi, ni za kisasa zaidi, zinachochea upotofu wa maadili ya vijana kwa sasa hivi?
Mm. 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 Ni kweli kabisa, inategemea na namna ambavyo anatumia usasa, anatumia digitali, anatumia mtazamo wa maisha ya sasa. Umeuliza swali, umesema kwamba sisi tulipokuwa vijana wadogo toka tunakuwa, nilipokuwa mdogo nakumbuka wazazi walikuwa wanatukalisha, tukishakula chakula cha usiku tunakaa, baba na mama wanaanza kutupigia nini? Hadithi. Hadithi ile inatengeneza picha, inatengeneza yale maisha ya uhalisia, alafu baadaye anasema kwamba hadithi hii inatufundisha tusiaishi maisha haya. Kama sungura alivyokuwa mjanja kwa fisi na fisi akawa mjanja kwa sungura. Kwa hiyo tunaona kwamba ilikuwa inatupa picha, alafu baadaye tunapomaliza hitimisho kufanya conclusion. Kwa hiyo mzazi anasema kwamba inatufundisha tusifanye hivi na hivi. Kwa hiyo utatembea kwenye ile hadithi ya wazazi wako. Kwa hiyo tulitembea hivyo na tulitembea tukatengeneza magari yale ya kusukuma, ya kuendesha na matairi na vitu vingine. Lakini sasa mmekuja nyie rika hili ambalo sasa linaathiriwa zaidi. Kwa hiyo angalia leo watoto wanapenda kutumia smartphone. Tena wadogo wanaweza kutumia smartphone akashinda huko ndani. Kwa hiyo inaweza ikaleta faida smartphone hiyo hiyo kwa kijana, ila kulingana na matumizi sahihi ya kijana unayo, yes, yale matumizi sahihi ya kijana anayofanya muda huo.
Ila kulingana na matumizi sahihi ambayo kijana anayafuata kwa muda huo.
Wengine wanapata smartphone kwa sababu lengo lake ni kuhakikisha kwamba anaangalia zile porn, yani anaangalia ngono za utupu, yani ndio anahisi kwamba kuenjoy, ndio maisha, yani anafurahi sana, yani voche yake anaweka pale, anaangalia vile vitu anapenda, kwa sababu unakuta yuko chumbani peke yake, hakuna mtu atakayemwangalia.
Picha za utupu ndio maisha.
Dunia ndio inamfundisha kuiona yale, lakini unakuta siku nyingine ameondoka tayari, zile tabia ambazo amezipata kwenye mtandao zinakuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa mimi nasema kwamba usasa pia wa digitali tulizo nazo kwamba inategemea na vijana kuwafundisha namna ya kutumia simu.
Simu hii inaweza kukufanikisha na ukafanikiwa na ukafanya vizuri darasani. So watu wengi sana wanatumia kama sehemu ya kugoogle maswali, mitihani, the past paper zilizopita, matukio mbalimbali ya dunia, historia za nchi. Yaani unakuta kila kitu kiko kwenye mtandao sahihi. Kwa hiyo kama vijana watatumia namna hivyo ambayo ni wanasoma wako mashuleni, wanaweza kufanikiwa na wakaenda vizuri, wasiathirike na hili eneo la janga la usasa tulionalo.
Muhimu kabisa hiyo umeipata. Hii ni ARARAT Christ of Ministry, tunasema na iwe nuru. Usiondoke mtu wangu wa nguvu, tupo wote mpaka baadaye. ARARAT Christ of Ministry tunasema na iwe nuru.
Yes.
Tulikuwa na mada inayosema kwamba kama kijana ana nafasi ya kufanya maamuzi, hatukatai. Na je, kijana yuko kwenye kundi sahihi la kufanya maamuzi? Na je, ni vipi kijana ataathirika na yale maamuzi ambayo aliyafanya? Tuko na Apostle Joseph Mwaimbele anaendelea kutupa madini mbalimbali. Tulipata break short, tumerudi. Tunaendelea. Tuendelee tugusie kwenye engo ambayo tunasema vijana wanapata nafasi ya kukaa wao kama wao vijana na kushauriana vitu ambavyo havina maadili kwa vijana. Je, jamii inapaswa kuwa na kioo cha namna gani kwa vijana hao? Yaani jamii inapaswa kuwa mwalimu wa design gani kwa vijana ambao wanawakuza na kuwalea ili wawe taifa bora kwa kesho?
Okay. Labda napotaka kusema kwamba kijana anatakiwa kukaribiwa. Naposema kukaribiwa kwamba akae karibu. Vijana wengi sasa utakuta wamejitenga kwa sababu ni vijana. Mtu anasema unajua ni vijana bwana, mambo yao unajua tena, usikae na vijana zama zao, hebu hata tusikiliza na nini.
Hayaendani na za kwetu, zama zao.
Actually kwamba vijana wakikaribiwa, wakaelekezwa, wako tayari. Ninaamini kabisa. Kwa mfano mimi Mungu alimenipa neema ya kukaa na vijana wa rika miaka 18, 17. Yaani ndio age zile Mungu amenipa kuwaelekeza mfumo wao, wengine wanafika katika umri wao, huwa kuna wakati naongea nao. Lakini nataka kwamba kijana ni taifa la leo, sio la kesho wanasema. Ni taifa la leo sasa. Kwa hiyo vijana tusiwaweke mbali, tuwakaribie kama jamii.
Tuwakaribie kama jamii.
Tuseme kwamba hawa ni vijana, tuwakaribie. Kwa mimi naweza kuchukua kijana nikamwambia twende tukale chakula. Kama mahali tukala chakula, nikamuuliza mawazo yako ni nini? Na sijue ni nini ninachoulizwa. Lakini nataka kujua kwamba je, huyu kijana ana mtazamo upi? Na kuna wengine walipoendelea kuona kwamba anawakaribia na kuwafundisha, wengine walikimbia kwa sababu anatamani kuwa na maisha yake mwenyewe. Anisi kama unauingilia uhuru wake, unambana, yes, kama vile unambana.
Unambana
Kwa hiyo unaamua kuachana naye kwa sababu hayuko tayari kuyapokea. Kwa hiyo wale ambao walikuwa tayari, kwa mfano mimi na vijana kama wanne ambao nilikaa nao wakiwa wadogo kabisa, mpaka wamekuwa. Mwingine ni watangazaji wa radio fulani mahali fulani, nimekaa nao mpaka wameoa, wamejenga. Hapa juzi hapa ananiambia kwamba baba nakushukuru sana, nilipokuwa kijana mdogo ulinilea form 4 nikafanya vizuri, nimekuwa presenter mzuri kwenye radio. Sasa niko nyumbani kwangu nikiwa kwenye mkutano wa Injili akanipigia simu, baba nimeshahamia kwangu, naomba uje kwangu, uje uone. Wewe mambo ya ndoa, nilienda nikawa mshenga kwenye ile harusi kwa kule, tukafanya mambo mazuri. Sasa ni vijana wangu, ni watoto wangu. Kuna wengine pia wako FM wamesoma, wengine wamesoma. Kwa nataka kusema kwamba ni kwa sababu niliwakaribia. Na hata ulipokuwa chuoni kwa naendelea kuwafuatilia, mnaendeleaje? Naomba upite hapa. Kuna wakati kwa napiga kelele sana, wakasema kwamba naona unaongea sana, una noise nyingi, unaongea mno. Lakini leo nakuja kusema kwamba kelele zako zimetusaidia hapa tulipo kabisa.
zimetufikisha mahali fulani.
Hata kama tungemuita kijana angekuwepo hapa.
Haihitaji ushahidi wa kimazingira, ushahidi wa maneno ni ushahidi tosha sana. Tumalize kwa kusema nini? Mimi natamani wewe kama kiongozi, wewe kama mtu ambaye leo umeamua kuisemea jamii, unaiacha jamii na ujumbe gani, ama unaiacha kundi la vijana na neno gani la maana kwa siku ya leo, kwamba mimi kama Apostle Joseph Imbele na washauri vijana, ukiconclude kwenye engo mbalimbali, kufanikiwa kimaisha, kutafuta, kufanyaje, unamshauri kijana, unamwacha na maneno gani leo ambayo akikaa akumbuke kesho na kesho kutwa?
Okay, mimi namshauri kijana yoyote, jambo la kwanza, tafuta watu wa kwenda nao safari ya maisha. Si kila mtu utaenda naye njiani, mwingine atakuangusha njiani. Tafuta mtu wa kusimama naye, mtu wa kuongea naye, mwenye ushauri, mwenye vision, maono ya kwake to be kwamba atakuwa nani. Jambo la pili, aangalie namna ya kusimama na huyu Mungu. Pasipo Mungu hakuna chochote.
Mungu ndiye anayetugadi sisi. Kwa hiyo anapokuwa katika jina la Yesu Kristo, kama ni Mkristo, kwa imani yako, hebu amini kile ambacho mafundisho ya imani yako yanatufundisha kwamba kuishi maisha mema na matakatifu. Jambo la tatu, ahakikishe kwamba yeye ni mzee wa baadaye, ni baba wa familia baadaye ambaye atakayetegemewa, na maisha yanaanza kufanya preparing na kwa muda huu ndio unaanza kutengeneza mazingira ya familia yako, kwamba usisubirie kwamba eti tumemaliza chuo, kwa mfano huko wewe uko pale chuo cha sheria unasubiria kwamba labda yamkini na kijana mwingine kwamba nitaanza kuja kwanza, kwa maisha ndio yameshaanza hivyo tayari, kwamba ahakikishe kwamba focus ya maisha yako to be ni kuanzia sasa, kwamba mtazamo wako wa sahihi na matokeo yako ya kesho, tutaona baba mzuri mwenye familia nzuri. Thank you.
Asante. Mimi naitwa Ambwene Mgombelo, ndo nilikuwa host na presenter wa kipindi hiki tunasema The Voice. Asante. Jambo la msingi ni kusihi tena usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.